Nisikie. Yaani kuanzia leo hii humu ndani kila mtu atajitegemea mwenyewe. Umenisikia?
Nenda kamtafute mwenzio, nenda wapi? Nenda kaletea mwenzio.
Hauna 500.
Nenda kamtafute mwenzio 500 500 umeiweka, unajua kutafuta hela 500. Kwa huko mlipokuwa mnafanya kazi mlikuwa mpati hela.
Ehe, we dada. Afadhali nimekuona dada. He, leo una jipya. Leo una jipya la kuongea na mimi. Dada, leo una jipya la kuniambia. Naongea na wewe limekushuka shu, muone huko alivyo. Sijui kijila cha 3000 hiki anakaa analingalinga hapa mtaani. Aya, naomba hela zangu niondoke.
Tuombe chakula. Ee Mungu Baba, naomba ukitie nguvu chakula hiki. Naomba ukitie nguvu katika jina lako Baba, tunakabidhi chakula hiki mikononi mwako.
Amen.
Anko. Anko.
Mjomba.
Dorisi aliniambia kwamba unaona, ni kweli? Dorisi aliniambia kwamba unaona, ni kweli?
Hamna. Anakutania, mimi sioni mjomba.
Ni kweli Dorisi? Eti da Dorisi?
Hamjambo?
Hatujambo.
Vipi ndugu yangu?
Ah, mchungaji. Karibu tunapata chakula.
Naona hata mimi. Mama yenu yuko wapi?
Hayupo, ametoka.
Haya, sawa sawa.
Baba, nikupakulie chakula?
Hapana, nitamsubiri mama yenu nije nile naye. Haya, nipo ndani eh.
Sawa.
Haya mchungaji.
Oya.
Sana.
Mwonyeshe.
Sana.
Utaumia.
Jamani, hayo una mambo sana wewe. Ah, hujaacha tu hayo mambo mpaka leo. Wataka mwenzio ni unifanye nirudi utotoni bwana, wakati mwenzio nishaanza kuzeeka sasa hivi. Sio midevu midevu. Mwenzio nazeeka hivi.
Yaani hamna kurudi kwa mke wako.
Eh, jamani, yani ndio unataka kunipeleke peleke mpaka huko, basi ndio sahau yote kabisa. Unajua nini kipenzi? Ah, hakika mimi naomba tusahau yote yaliyopita. Sawa. Ya yale ya kupurukushana huku na huku sijui na nini, mimi nani? Nimeshakuwa mtu mpya. Tangia nimekupata mama la mama, yani nahisi kabisa nimeingia kwenye dunia ambayo ni nyingine kabisa. Kwa jinsi ninavyokupenda. Ah, mwezi mbona nimenasa ni. Yeah, nakupenda sana mama. Yeah, naomba uwe na amani, usiwe na ile kinyongo kinyongo cha kuna kule sawa.
Na unaniahidi mke wako hawezi kurudi.
Ah, nakuahidi.
Kweli?
Yeah, hawezi kurudi yule, afu yuko mbali kabisa na mimi. Kwanza simtaki yani, kwa sababu amenipa mawazo mengi sana.
Mimi nataka uamini hapa.
Sawa, vizuri tutakavyotaka. Ila wale sitaki kuwaona wale wadogo zako wale. Mimi wananikataga stimu, wale siwapendi yani. Wewe wape mipaka, ifikie wakati, ifikie mahala watu wale wakue, wajitafutie huko. Sawa, inabidi waambie.
Tawaambia.
Na wajue kwamba mimi ndio baba la baba na waniheshimu. Wape mipaka.
Yaani swala la ndugu zangu mwenyewe linanisumbua akili.
Na wewe bado tu na yale yale. Basi sawa. Ehe.
Unakumbuka yule dada aliyotukuta pale siku ile?
Yupi?
Yule aliyotukuta pale alikuja akatukalia kalia vizuri.
Ah, yule dada yule machepele. Okay.
Yule dada pia ni kweli ananidai. Lakini siku ile nilikuwa nashindwa kuongea sababu alikuja vibaya.
Oh. Ah, usijali mama. Mimi napenda sana ufurahi. Afu sitamani uwe na kinyongo. Anakudai shilingi ngapi?
Anadai 150,000.
Ah. Sawa, hiyo hela nitalipa mimi na ukapeleke kweli. Sio uingizane ingizane tena hivi kwingine nisikie matatizo yameanza. Yeah. Haya. Hizi hapa. Alafu bagi nyingine tutaona. Au vipi? Nakupenda sana. Yeah. Basi mimi na tutaonana tena. Au vipi? I love you. Bye.
Bye.
Dada. Dada, simama hapo.
Wewe, mwanzo yuko wapi? Eh? Nilikuagiza uje na mwenzi wake. Kilichokuleta hapa peke yako ni nini?
Sasa sikia dada. Yaani tumepata matatizo makubwa mno. Tulikuwa tumepata kweli kazi na ambayo tuliagizwa na serikali, lakini watu wana wivu wameenda kutuchongea kule. Ndugu yangu kakamatwa. Na kule wanadai hela wanadai kama 130,000 hivi.
Hivi wewe ni aibu wewe? Uone aibu? Yaani umetoka huko nimekwambia njoo na mwenzio umekuja mara kama unaonekana tu yule mwenye ulivyoitaja umepanga. Ila ni hapa umeiona? Lakini upate ile 50. Upate hata shilingi ngapi? 50. Toka. Toka kabla sija. Toka. Nenda kabla mwenzio. Toka. Nenda. Yaani tu mna majaribu nyie, yaani mna majaribu. Na msubiri na wewe mwenzio.
दिल से ये जो है ये दीर अपने कहरे को कोई रिश्ता गिने, इस पाकीज़ा से बंदम को दुनिया में कोई समझा ही नहीं। दिल से ये जो है ये दीर अपने कहरे को कोई रिश्ता गिने, इस पाकीज़ा से बंदम को दुनिया में कोई समझा ही नहीं।
Linda, unajua tunafanya yote haya lakini kwa kujificha, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine binafsi na naona sasa naanza kupata maumivu, kwa sababu ukiangalia muda tuliokubaliana kukaa pale kufanikisha jambo ambalo tumelipanga, naona sasa muda kama unazidi kuwa mrefu. Alafu kibaya, kama nilivyotangulia kusema, tunaishi kwa kuibana. Kama unaona plani hii tuliyoipanga inashindikana, basi tumuue, hata kumuua tuondoke zetu. Hakuna atakayeulizia hata mmoja. Hakuna ambaye anaweza kusema chochote juu ya nguvu ya pesa. Tumuondoe tu hai basi. Mimi naona kama nataka kushindwa hivi.
Brian, umefikia stage ya kusema unataka kumuua mtu? Kwani hakuna njia nyingine ya mimi na wewe kuishi kwa amani mpaka ufike stage ya kuua? Seriously?
Sijamaanisha hivyo, lakini sasa yote kwa yote naona kama naanza kushindwa sasa.
Sawa. Plani yako ilikuwa ni nini?
Linda, mi plani yangu ilikuwa kama tunaweza usiku hata wa leo tuondoke. Tutoroke tu.
Sawa, haina shida, nitakupa jibu baadaye.
Uhakika leo.
Hela zenu hizi hapa.
Zipo zote.
Unaweza ukazihakiki.
Zile ukajitutumua huyo. Sijui ulipata wapi ndugu yangu.
Maneno tena ya nini? Yaani mimi nimekaa nyumbani nimewaza, nikasema hivi kwa nini tunakuwa tunagombana gombana mitaani? Nikaona tu bora leo nije niwalike. Kwa sababu najua mimi na nyinyi kwanza ni washirika, tunasali kanisa moja. Alafu watu wanatuona huku tunagombana gombana kisa hela.
Ah, ni hata uzazi. Yaani hapo shoga yangu, umekuwa shoga yangu mara hizi. Hivi kwanza na grupu gani la damu?
Poa.
Ah, ndio maana tumeendana shoga yangu. Mitano tena.
Haya basi ngoja nikuache.
Haya mwaya shoga yangu, unakuja kunitembelea.
Haya basi usijali, nitakuwa nakuja.
Haya poa. Haya. Tupo.
Bad gang, bad gang, bad gang.
Ndiyo bosi, nakusikiliza.
Kuna kazi nataka kuwapa.
Kazi gani?
Maelekezo yote nitawapa kwa simu.
Bila shaka bosi, hiyo imeisha.
Haina noma.
Bad gang! Bad gang! Kwisha. Vizazi. Vitu vile vidogo vidogo vile. Chinja.
Mme wangu. Mme wangu.
Umeshaona tayari. Vipi kuhusu malipo?
Simu yako ilikuwa inaita.
Hey. Aha, sawa sawa. Ina maana dokumenti zote tayari, tenzi na zenyewe zimekamilika. Okay, sawa sawa. Sasa kuhusu malipo msijali, mimi nitafika hapo mara moja na kila kitu tutakimaliza. Aya, sawa sawa.
Najua mke wangu, kuna mzigo ambao nilikuwa nimeagiza Italy, tenzi na Biblia. Kwa hiyo nashukuru Mungu umefika salama pale bandarini, na hawa wamenipigia ili twende tukaupokee pale. Kwa hiyo nadhani safari hii tenzi tutakuwa nazo nyingi.
Jambo liko nzuri.
Sawa sawa. Vipi, nilikuwa nakusubiri tule chakula.
Ilikuwa kuna kipindi namalizia.
Sawa sawa. Haya, nikuache uendelee.
Haya, sawa.
Haya.
Oi.
Tapewa mwisho.
Naona wadau. Huyu jamaa kashatuma picha.